Kisha Mungu akubariki, umetii sauti ya nabii, sawa eh? Si mara moja mara mbili nimekuwa nikikuona wakati haupo kanisani, sawa? Hii ni kwa sababu binti yako anasali kanisani. Maanake Mungu hawezi kuona binti yako akilia wakati anasali mahali hapo. Mungu akaamua anionyeshe kuhusu wewe. Umeelewa mama? Leo umekanyaga hapa kanisani, Mungu ananiambia unaishi na ugonjwa ambao sio wa kwako. Sijui unanielewa mama? Kuna wachawi walipanga mipango, waliona hawawezi kukuua kwa namna yoyote. Walijua utaenda kwa waganga ili upone, wakatengeneza sababu, wakatengeneza magonjwa ili wakuletee, wakiamini kwamba wewe utaamini ni ugonjwa wa kawaida. Lakini cha kushangaza, haieleweki wewe ugonjwa umeupata wapi? Kwa sababu kila uliyekuwa naye hakuwa na huo ugonjwa, ila isipokuwa mlipandikizwa. Sogeza maiki. Nakosea mama? Sikiliza mama, kuna wakati ulifika mahali ukasema, mbona wengine wanaishi wenye dhambi hawapitii kama mimi? Uongo mama, unajiuliza sana haya maswali. Sikiliza, Mungu wa madhabahu kama alinionyesha haupo, leo unapita, kuna kisima pale nje cha maji, ukipita chota hayo maji, nawa mpaka shuka, mwambie Mungu naacha magonjwa. Sikiliza mama, utakuja kutoa ushuhuda umepona huo ugonjwa, kwa sababu ugonjwa si wako. Mungu, yani shetani alivyo mjinga, alimfunga wewe na mtoto wako. Aliyekufunga wewe ndio aliyemfunga mtoto wako. Hapo nyuma hamkuwa hivyo wewe wala mtoto wako hakuwa hivi. Adui alitaka kuwaua wote, alipokukosa wewe akataka kumuua na mtoto wako, ila Mungu akawa mwaminifu, akatumia wajumbe, akafanya aje kanisani. Yeye anawekwa huru leo na wewe unafunguliwa leo. Na yule aliyefanya hivyo, aliyefanya chochote, kwa jina la Yesu, walichopandikiza kwenu kitamrudia. Si unaelewa mama? Adui aliona mtafanikiwa sana, akakupiga wewe na akampiga binti yako, kwa sababu aliona binti yako ana nyota ya kuinuka sana, kwa sababu binti yako alivyokuwa mwanzo maisha yake sio sasa. Amepigwa, amepigwa mpaka leo haelewi atainuka lini. Can you prophesy? Say prophesy papa. Sasa leo Mungu ananiambia leo ni siku ya shukrani kwenu. Sijui mtashukuru nini, ila kuna vitu vitarudi, hasa binti yako. Sikiliza mwanangu, Mungu ananiambia yale maisha yako ya nyuma, uliibiwa kila kitu mpaka ndoa imekuwa ni ngumu kwako. Sikiliza, hautalia. Bwana alimweka matajiri kwa ajili ya watu kama wewe, na kuanzia leo hautalia tena. Mama, subiri uone maadui zako kwa macho, kwa sababu hawatoki mbali. Mnaishi nao, mnaishi nao, mnaishi nao, mtawajua kwa macho. Mmoja baada ya wengine watainua vita, kwa sababu walioyafanya kwenu yataanza kuwatokea wao. Ehe, niambie mama. Mama ameamua asogee kabisa. Ehe, mshikie maiki vizuri. Miaka 9 hajapataje. Umeona jinsi ambavyo adui anapambana na wewe. Usijali mama, leo sawa. Mwanao alishawahi kuniambia na akatoa na sadaka. Naomba hapo hakikisha unaandika karatasi ile, sawa? Alafu ukifika kwenye maji, ndugu zako wote chovya kwenye maji, mwambie Mungu nawazamisha na wao kwenye maji. Alafu unavyonyanyua mwambie Mungu ndivyo tunavyokomboa na ndugu zangu leo. Umeelewa? Simama kwa niaba ya ndugu zako.
Yes.
Usijali mama, hautalia. Nimesimama hapa tena, utakuja kumshuhudia Mungu mwenyewe. Mwanao mmoja baada ya mwingine amepata kazi, watafunguliwa na wewe mwenyewe utasema jamani, nimekuwa huru. Madaktari watakupima mara mbili mbili. Kuanzia leo pima mara mbili mbili kama mwenda wazimu. Ila watu watashangaa, madaktari watashangaa. Mpaka watasema hapana, tumekosea, lakini waambie mimi naamini ni kweli, hamjakosea.
Amen.
Mungu akakutendee mama.
Amen.
Mungu akakutendee. Na Mungu atakushangaza zaidi ya kukushangaza.
Amen. Amen.